Asilimia 98 ya watu huzungumza mambo ambayo hawayajui. Hivyo leo mimi naomba leo nizungumze kwa habari ya kitu kimoja kinaitwa Freemasonry. Watu wengi huzungumza kwamba ni kujiunga Freemason, mtu anaongea kuhusu Freemason, lakini watu wengi hawaelewi Freemason ni nini. Freemason ni chama ambacho kiko, ni chama cha siri ambacho mtu kujiunga mpaka uwe umeunganishwa na mtu. Achana na yale matangazo yanayozungumza ni kuunge Freemasonry au ni kuunge sehemu fulani, vile ni uongo. Nikwambie, hii dunia siku zote inakupa unachokipambania, haikupi unachokitaka. Watu wanatafuta fedha hata kwa kutumia jina la shetani. Watu wanatafuta fedha hata kwa kutumia jina la Mungu. Hivyo unapoenda mahala popote, angalia mahali unapoenda pana kitu gani ambacho kinaendelea. Watu wameamua kutafuta fedha kwa njia tofauti tofauti. Wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unasikia sauti hii, mimi nakuombea Mungu akupe neema ya kuyajua matatizo au mahali unapoabudu au mahali unapoenda au mfanyabiashara unaenda kufanya naye kazi. Kama anatumika katika ulimwengu wa giza utamjua tu. Dalili ambazo utamjua zinaonekana ni ishara tofauti tofauti. Sheria katika biashara yake utaziona tu za kienyeji yenyeji, ujue tu kabisa hapa kuna mamlaka ipo na hiyo mamlaka ndio inayomuongoza. Hivyo katika maisha, ili uweze kushinda, inahitaji kuwa kuna nguvu za aina mbili. Nguvu hizi za aina mbili ziko hivi: unahitaji kuwa na nguvu labda ya Mungu au unahitaji kuwa na nguvu ya shetani. Hii ndo kanuni ya mafanikio kwa watu wote. Na kuomba wewe unanisikia, jaribu kuitafuta njia iliyo sahihi ili uweze kwenda kwenye maisha yako na siku zote, na Mungu akubariki sana sana sana.